ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم. فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا. استكبارا في الأرض ومكر السيء، ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله، فهل ينظرون إلا سنة الأولين؟ فلن تجد لسنة الله تبديلا، ولن تجد لسنة الله تحويلا. أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم وكانوا أشد منهم قوة وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا. ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى، فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minashahidin wa shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsanal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar wa na'udzu billah. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli.
Allahumma ij'al al-Qur'ana al-azima rabi'a qulubina wa shifaa sudurina wa jilaa ahzanina wa dhahaba humumina wa ghumumina wa kaffaratan lisayiatina wa nawwir allahumma bihi basairana wa absarana waj'alhu hujjatan lana wa la hujjatan alaina ya rabbal alamin. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa aqsamu billahi jahda aymanihim la in ja'ahum nadhirun la yakunanna ahada min ihdal umam falamma ja'ahum nadhirun ma zadahum illa nufura istikbaran fil ardi wa makra sayyi. Leo tutaondokea na aya ya 42. Leo tutaondokea na aya ya 42, na aya hii sababu ya kushuka kwake ni kujidai kwao wale makuraishi wa Maka na wale watu waliokuwa karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kipindi kile kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam hajapewa utume, walivyokuwa wamepata habari za nyumati zilizotangulia kama vile Mayahudi na Manaswara, na kile kilichotokea kwa hao Mayahudi na Manaswara nacho ni kuwapinga mitume yao na kuwafanyia inadi na vitimbi. Wao wakasema, ikiwa sisi tutaletewa mtume katika taifa letu, sisi tutakuwa waongofu zaidi kuliko umma wowote katika nyumati zilizotangulia. Waliyasema maneno hayo kwamba hawa Mayahudi na Manaswara wamekosea sana hawa. Wanaletewa mitume wanapinga, wanawaletewa mitume wanawakataa. Sawa, sisi tukiletewa mtume wa aina yoyote katika taifa letu, ndugu yetu, sisi wenyewe, la kunna ahda, sisi tungekuwa zaidi kuliko umma wa aina yoyote. Waliyasema hayo. Hiyo ndio sababu ya kushuka aya hii, kwamba ulipita viapo hivyo. Hapa anatuhadithia, anasema wa aqsamu billahi jahda aimanihim, na hawa makafiri hawa waliapa Mwenyezi Mungu chao kikubwa, jahda aimanihim, kiapo chao kikubwa. Waliapa hawa kwa Mwenyezi Mungu kiapo chao kikubwa, wakasema, walisema la injaahum nadhirun, akiwajia hawa muonyaji katika taifa lao, ndugu yao, kabila lao, la yakunanna ahda min ihdal umami, watakuwa ni waongofu zaidi wao kuliko taifa lolote. Sawa? Wenzao walipinga walivyoletewa mitume, wao wakasema maneno hayo kwamba ngoja ngoja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituletea mtume tutawapiku watu wote, sisi ndio tutakuwa ahada ahada, tutakuwa sisi ni waongofu zaidi kuliko umma na taifa la aina yoyote. Walijigamba, wakajitayarisha kwa maneno. Mungu anasema falamma jaahum nadhirun, alipowajia wao muonyaji katika taifa lao ambalo ni Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ma zadahum illa nufura, hakikuwazidishia wao hicho kiapo chao isipokuwa kukimbia. Walimkimbia kabisa, hawakuwa na haja naye, japokuwa ni ndugu yao. Na sio wakatosheka na kukimbia wao tu, lakini pia wasaddu an sabilillah, na waka vigingi asitokee mtu wa aina yoyote akamwamini ndugu yao. Walifanya hivyo istikbaran fil ardhi, kwa kujiitakidi kwamba wao ni wakubwa hapa duniani, wa makra sayyi, na kwa kufanya kitimbi kikubwa kabisa. Walifanya hivyo, yani wakafanya na vitimbi vikubwa. Imeeleweka sababu ya kushuka hii aya? Makuraishi wale walipokuwa wakipokea histori kwamba Mayahudi, Manaswara, lakini ni wale watu wa Hud, Iram na mataifa yaliyopita huko, kwamba walipata bahati wa kuletewa mitume, lakini bahati mbaya wakawapinga mitume na wengine wakawaua kabisa. Wao wakasema wajinga hao, ngoja aje mtume, sisi akija sisi tutakuwa waongofu kuliko wote, tutamtumia, tutamtii na itakuwa sababu ya sisi kufanyaje? Kuongoka. Mungu akasema hamna neno, huyo hapo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mchukueni huyo. Walipomchukua, alivyokuja, walimkataa, wakamkimbia, wakampinga, na isitoshe wakampiga, na isitoshe wakaambia watu mwendawazimu huyo, achaneni naye, uchizi huyo. Ndo hali ilivyokuwa mpaka Mungu mwenyewe akawa anamtetea. Huyu hana wendawazimu, huyu kadha wa kadha. Lakini wao wengi wao walimkataa, isipokuwa watu wachache, na wengi katika wao vijana wadogo wadogo wadogo, kama anavyosema mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nusirtu bishababi, mie nimenusuriwa na nimekubaliwa sana na vijana vijana vijana. Lakini watu wazima ilikuwa kazi sana, hawanitaki, wakinipiga. Lakini sio kama walimpinga kwa sababu hawakuwa wanajua kama ni nani, ni mtume. Walikuwa wanajua huyu ni mtume, lakini istikbaran fil ardh, kwa kupenda ukubwa tu. Inafika pahala mtu anaikataa haki kwa sababu ya kujiona yeye ndio mimi hapa ndo. Tumeelewana eh? Hii ndo hali ilivyo mpaka kesho na kesho kutwa. Mtu siku zote kwao ni mtu wa kupingwa pingwa tu, ila watu wachache. Lakini sisi taka upate tabu, kaanzishe jambo zuri kwenu, na watu wanalijua kabisa hili nini, hili zuri, lakini mbona huyu hawalitaki, na watawatafuta watu ambao msimsikilize huyo, tapeli tu huyo. Kwenu haiko hivyo Baraka, hivyo hivyo eh? Yaani ukitaka upate tabu kaanzishe jambo zuri kwenu. Kuna baadhi ya miji humu hata nyumba za bati haina. Nyumba za bati nyumba makuti na mabati mifunika.
Uwezo miji ile watu wanapa ndo anaenda kujenga Mbeya, lakini akijenga kosa, huyu si mtoto wa mzee Mavere, mtoto wa mzee Mavere. Watoto wote hapa si napewa cha kupewa nyingi ile. Wakati mafanikio kinyume na hivyo, mafanikio yapo katika kusapoti. Ndio tuna nini? Mtu wako msapoti, mtu wako mtumie, lakini sisi hatuna kabisa. Hatuna hivyo. Hauna. Mwenyezi Mungu anatupa habari za Nabii Allah Musa alayhi salam baada ya kufanya kazi kwa muda mrefu. Njoo mbele bwana. Kufanya kazi kwa muda mrefu, ukija kwa yule unaona anachokifanya kitu hichi kwa sababu wangu ndugu yangu msapoti chuoni mwana yake pendi yuko nyuma, anaitwa Abdallah, mwacha tu kesho usikae huko mkoe. Baada ya kufanya kazi ya dawa kuwalingania Firauni na Firauni mwenyewe kwa muda mrefu, na mambo yakawa magumu, akawa na haja ya support. Alimuomba wabaath, alisemaje? Wabaath li wazira ahli, kisha aka Harun akhi, akasema emtamkeni basi msiogope. Ushdud bi, Mwenyezi Mungu nipe sapoti, uniongezee mimi, lakini sapoti yenyewe isiwe mtu yoyote tu, min ahli, mtu katika mimi, jamaa yangu, ndugu yangu. Waj'al waziran min waj'al ya kusema tu waj'al li wazira, waj'al li waziran li, mimi waziri atakayenisaidia kazi zangu, lakini sio waziri tu ili mradi awe min ahli. Na akaonyesha Haruna, huyu hapa, huyu Haruni, huyu mimi ana ndugu yangu, ili unitilie nguvu, uniondoshee matatizo kwa huyu. Mswalie Mtume Muhammad. Unaweza kusoma hata usielewe kwa sababu sura Taha yako na mambo ndio taenda. Mambo yamebadilika. Hata katika biashara ukitaka upate tabu, muweke ndugu yako, atakuibia mpaka ufe. Cheka yule akukomoe, kisa mali ya nani?
Haruna ushdid azia ndugu yangu. Hapa tunaambiwa sisi ambao hatutaki hapa kiti wa serikali, ujumbe nyumba kumi, udiwani. Hapa Magomeni mtagueni mtu wa hapa kwenu Kigogo, chagueni mtu wa Kigogo. Mbeya huko mpateni mtu wa Mbeya pale. Lakini mnavyokataana na kupingana, unaona tumpe huyu ubunge, mnamtafuta mtu kwamba hawajui atakaa pale kwa manufaa ya kwao, mnatingisha kichwa. Sasa hivi mmeelewa, mnakataa eh? Mwenyezi Mungu anasema laqad ja'akum rasulun min anfusikum, laqad ja'akum rasulun, yani amekujieni mtume mwenu. Nani? Laqad ja'akum, angalia sifa, azizun ala maani, uzalendo sana, pata lakini sio mwenzenu nyinyi bil msalim, sawa eh? Sio vibaya, sio mnaongea kwa manufaa ya umma. Imebadilika bwana, talatil ma kuna mchele ukupimwa kwa futi, kitambaa cha urongo tuna vizuri tu. Wa aqsamu billahi jahada aimani, waliapa kwa Mwenyezi Mungu kuapa kwao kukubwa, jahada yani kiapo kikubwa kabisa. Wakamwambia, wakasema, walisema kwamba nunna la yakununna, hawa watakuwa hawa ndio la yakununna watakuwa au wangekuwa ahda, ni waongofu zaidi ihdal umam lolote. Lakini falamma jaa nadhirun, huyo muonyaji, hum na kumkimbia sisi ndo
Al-Maghrib wal-Isha,
Kila darsa
ambayo nimemrithisha huyu ndugu yangu Salina, nimwambia usiache darasa, lakini bahati mbaya nimekuta anajisomesha
siku moja nimekuja mwenyewe, ana wanafunzi
watu wote
kwa shughuli za
basi nilikuwa nasomesha kule, watu wakawa wanakuja, alhamdulillah, waliniitikia watu kama hivi.
tumboni itikia. Mmoja akawa hai, mwenzake akamuuliza,
Mtu mmoja bwana, vipi,
mbona watu wanasoma pale, we uji njoo bwana, tusikize bwana Walidi bwana, anatusaidia sana katika mambo ya udhu na kuswali swali. Akaambia, we vipi wewe? Mimi ninayajua hayo kabla ile ndoa ilomzaa Walidi haijafungwa. Yule mtu akaogopa, akaja kunambia, nikamwambia wa aksamu billahi jahada imanihim. Ukubwa kweli, yeye mkubwa kuliko mimi, lakini kasahau kwamba kuna baadhi ya mambo hayaangalii umri na ukubwa wako, yanataka haki na ukweli tu. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuulizana na mmoja katika baba zake, Abbas bin Abdul Muttalib. Abbas babake mkubwa, Mtume alimuuliza yule babake mkubwa, hivi mimi na wewe nani mkubwa? Mimi na wewe mkubwa nani? Akasema, mkubwa wewe, ila mimi nimetangulia kuzaliwa tu. Amwelewe? Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuuliza babake mkubwa, babangu, hivi mimi na wewe nani mkubwa? Nani mkubwa? Akasema, mwanangu we mkubwa wewe, ila mimi nimetangulia kuzaliwa tu. Bado hajaelewa. Inaweza kuwa mtu umemtangulia kuzaliwa, lakini yeye mkubwa. Sasa yule akasema, nikae pale nikasikize nini bwana, mimi najua wewe hata hiyo ndoa ilomzaa yule haijafungwa bado. Na kweli mtu mzima, lakini sio sawa sawa. Ndoa istikbara ndio mambo ya Firauni haya. Firauni ndio alo baadhi ya malezi ya Musa aliyaka. Si mnajua habari hiyo? Musa alitupwa baharini akaokotwa kwa Firauni, akakaa miaka kadhaa, kisha likatokea la kutokea, akaenda Madiana, alivyorudi akawa mtume, na akaambiwa kabisa mtu wa kwanza anaenda kamlinganie nani? Firauna. Idhhabu ila Firauna innahu tagha, nenda kwa Firauni kachupa mipaka, nenda. Musa alayhi salam kwa kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu alikwenda kwa Firauni, akampelekea dawa. Firauni alikataa kidogo tu, alimwambia awalam nurabbika fina walida, mtume utakuwa wewe. Wewe si nilikulea mwenyewe humu ndani wewe, si nimekulea mimi mwenyewe kwa na nini ya unalia lia hapa, tunakupa maziwa nepi, tunakufunga. Utume huo umeupata wapi? Basi iko mijitu kama hiyo mpaka leo ina mipango ya Firauni. Ufirauni huo. Mtu anakwambia uongofu bwana, acha kumwangalia. Mimi yule namjua yule. Na unamjuaje sasa? Haikatai. Kwanza ukimjua ndio vizuri. Si unamjua? Yule mwenzetu sana. Akatai, lakini mwenzetu katika lipi? Mwenzetu katika lipi? Mwingine mwenzako sana umesoma naye darasa la kwanza mpaka la saba. Kwa hilo mwenzio. Inawezekana mwenzako sana kwa sababu wewe Mzaramu naye Mzaramu, kwa hilo mwenzio. Inawezekana mwenzako sana kwa sababu wewe Mtanzania naye Tanzania kwa hilo, lakini kwa hili sio mwenzio. Lazima ukubali hili, mwenzangu kanishinda, niwe naye nimsapoti na mimi nichukue katika hayo. Mswali Muhammad, ndivyo inavyotakiwa. Na mara nyingi mimi nayaona hayo madrasa sisi, hatufundishi watu kuzaliwa nao, hawaji kusoma kwa sababu ya wengine kabisa ndo wanakuja kusoma, wanakuja kuchukua. Sawa. Na kama atatokea kasisi anataka kuja kusoma, atakuja wala sio sahihi. Atakwambia bwana, nimekuja bwana na kitabu changu hichi Bulughul Marami, tukumbushane kumbushane kidogo. Alokuambia sahau nani? Mpaka tukumbushane. Kamtafute mlosahau wenzio huko mkakumbushane. Mimi hiki nakijua mwanzo mwisho. Sema nkusomeshe. Msale Mtume Muhammad. Unajua mimi napendaga kusema neno niko wazi sana. Yana kera kera lakini mazuri eh? Unaionaje? Si tunakumbushana. Unaona anasema mtu anakuja kabisa na kitabu chake. Ah, shaka vipi? Alhamdulillah nimekuta mguu wako huu mguu wako. Haya mguu wangu nimeuona eh. Unasemaje? Nimekuja bwana na hii tukumbushane kumbushane kidogo. Anaona haya kwamba nimekuja nisome kwako. Huwezi kupata elimu kitabu. Huo utapeli huo. Pia kabisa kaka ndugu yangu wewe mwenzangu sana. Nimekuja bwana hichi kitabu sikijui nisomeshe. Umeelewa kile? Msalieni Mtume Muhammad. Tena msalieni Mtume Muhammad. Ukija na staili ile bwana tukumbushane kumbushane ndani kuna hii istikbar. Unajiona? Na kusoma hakuna ukubwa wala utoto. Inna amrana hadha min almahdi ila al-lahd. Jambo hili la kusoma tangu tuko watoto katika vitanda vya uchanga mpaka tutaingia makaburini. Soma tu. Mtoto soma, mtu mzima soma, mpaka mzee, mpaka siku watu wanakupeleka mwenye mkuu, wewe soma tu. Tena kamsome yoyote, mkubwa mdogo, nenda kamsome. Usione haya eti huyu mdogo mimi mkubwa. Tena yule mdogo ndo vizuri kwa sababu atakutia misingi. Atakusomesha na mzee. Hata ukikaa vibaya yeye anaona haya kwa sababu mtu mzima. Anafanya kitabu hiki uli uamke ukwambia baba umelala. Na kesho ukija ukimwambia jana mzee mimi hapa sijaelewa, atakusomesha tena. Lakini mtoto mdogo umesahau afu unasomeshwa kwa mtu mzima, mikwaju inakuhusu. Sawa sawa. Istikbaran fil ardh. Sio kwamba walimkataa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hawakujua kuwa yeye ni mtume, la, istikbaran fil ardhi, walimkataa kwa kujiitakidi wao ni wakubwa. Sin litakidi lisini listifaali jamani litalabin sairuratin wijdani. Mshasahau? Mimi nimesoma zamani sijasahau. Kuna sin inakuja kwa maana nini? Ya wijidani. Kuna sin inakuja kwa maana ya itikadi, ndio hii hapa, kwa kujiitakidi kwamba wao ni wakubwa kuliko yule mtume. Wa makra sayyi, na kufanya hila mbovu. Walimkataa kwa kufanya wakubwa na kumfanyia vitimbi. Mungu anasema wala yahiqul makru sayyi, na wala havimteremkii vitimbi viovu illa biahlihi, isipokuwa mwenye kuvifanya vitimbi hivi. Ukifanya vitimbi viovu, Mungu anasema havimshukii yoyote isipokuwa wewe mwenyewe. Akasema fahali yandhuruna, hawangojei chochote hawa. Sawa, hawasubiri chochote illa sunnatal awwalin, isipokuwa Desturi ya Mwenyezi Mungu kwa waliotangulia. Desturi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu kwa waliotangulia. Mungu ana desturi, ukileta vitimbwi kuna desturi na kukuta, ni kuangamizwa na kuadhibiwa na kuteswa. Kwa hiyo hawa wanaokupinga Muhammad hawana wanachokisubiri isipokuwa ile ile sunna, ile ile desturi ile. Falan tajida li sunnati llahi, kamwe hutokuta kwa desturi ya Mwenyezi Mungu mabadiliko. Walan tajida li sunnati llahi tahwila, kamwe hutokuta kwa desturi pinga kuna ndio hiyo. Sawa sawa. Awalam yasiru fil ardh, kwani hawajasafiri duniani hawa? Awalam yasiru fil ardh, Mwenyezi Mungu anafungua mlango wa kusoma historia na tarehe, sio fil ardhi kwa maana ya kusafiri na gari na ndege. Awalam yasiru fil ardhi, kwani hawajasoma historia hawa? Fayandhuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, na kutizama vipi ulikuwa mwisho wale waliokadhibisha kabla yao, kwani hawajasoma historia? Na nyuma katika hali wewe ujue watu walikuwa nayo hali kama hiyo. Rudi nyuma, walikuwa na hali kama hiyo, walipata nini au walikosa nini? Sawa. Siku ni ngapi? Ni tatu tu. Kuna jana, hata ukisikia kuna mtondogoo ni kesho tu hiyo. Hata ukisikia kama kuna juzi na majuzi ni jana bado hiyo. Sema tu katika kujaribu kufanya fanya maneno tutakwenda mjini, lakini mtondogoo we sema kesho tu. Mtondogoo nini? Kesho. Juzi manake ile siku kabla ya jana ndio tunaita nini? Juzi. Na kabla ya siku hiyo tunaita majuzi. Ni jana tu, zote nini? Siku ni tatu. Kuna Mungu ana afalam yasiru fil, kwani hawasafiri hawa, hawasomi historia? Ilikuwaje katika hali kama nazo? Hayo ni mgawanyiko wa sisi kuzitumia siku baina ya jana na kesho. Mara nyingi nasemaga hivyo, tumegawanyika. Kuna watu hawana habari kabisa ya maisha yao ni kuhusiana na jana tu. Hamjawaona hao? Wako watu wao ni jana tu, na kuna wengine hawana haja ya jana, wao ni leo tu, hawataki jana wala kesho. Na kuna wengine hawataki jana wala leo, wanangojea kesho tu. Sasa nataka kutoa mifano alafu ujitizame wewe uko katika fungu gani. Kuna watu maisha yao wao hata uwaambiaje kuhusiana leo habari nayo, wao wanataka jana tu, hata ikiwa jana yao mbaya. Fa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma alfaina alayhi abaana awalau kana aba'uhum la yaqiluna shay'an wala yahtadun. Mungu anasema wako watu wao, ukiwaambia sasa mambo ni jamaa wakuta wazee wetu, hata kama wazee wao walikuwa hawajui kitu, wao wanataka jana. Msalie Mtume Muhammad. Basi hata maisha ya kawaida watu wao wapo hidayah, sio? Kuna watu hawataki nini, Umtoi huyo katika mila. Mila zile zinapingana na kitabu cha umtoi. Umtoi. Na wote mnajijua. Kuna mila zingine hazitakiwi hata kawaida. Sasa hivi bwana fulani bwana shekhe sana, anakwambia umtoi. Umtoi. Ukimwambia bwana watu wa siasa we, bwana fulani mwana kiongozi, wewe bwana we ka Nyerere, yani yeye na Nyerere tu. Na mfano jamaa, natoa mifano kwa sababu tunafundisha ili tuelewane. Sina maana kwamba Julius alikuwa mtu mbaya, Mungu amweke panapostahili. Haya basi, vitu vya kawaida tu. Ukimwambia sasa hivi bwana, ambia wewe, sisi tumemwona Kenya nani? Sembuli. Gibson Sembuli alikuwa anampiga mtu kibuyu juu. Sasa mpira wenyewe vibuyu tu. Wako watu hao. Hataki kabisa. Wako watu wa hivyo. Hapana, unaichukua ile ya zamani unaunganisha na ya sasa, maisha yafaje? Yaendelee. Lile la zamani unalichukua unalichanganya la sasa, maisha yanaendelea. Upo hapo. Kuna mwingine hana haja kabisa ya jana, yeye anataka leo tu. Ukimwambia habari zilizopita kwamba zamani walipita wakina Sheikh Muhammad Ayubu, ambia usituletee bwana we mambo ya 47 bwana. Muhammad Ayubu, Muhammad Ayubu. Sasa hivi kuna kishki. Umeelewa? Natoa mifano tu Mpo hivyo, najua mpo. Hawataki kabisa habari zao. Ukiwatajia hata magari ya zamani zamani, sasa tulikuwa kuna Isuzu bwana. Isuzu Alaf tani 7, ambaye wewe kushinda Crown. Wapo wajingao. Kuna mwingine ye hataki jana, hataki leo, anangojea kesho tu. Ukimwambia habari za jana hataki, habari za yeye anakuambia one day yes. Hafanyi kazi huyo, haswali, lakini one day yes. Utaniona tu siku moja. Unachangamkiaje hiyo one day yes yako kaka? Mmenielewa vizuri? Hapana. Muislamu muumini anatakiwa na mitizamo ya siku zote. Jana aisogeze leo ili aipate kesho. Muda utoshi, tungeweza tukaeleza haya tukafahamu. Kwa hiyo jitizame wewe ni katika watu wa aina gani. Tumeelewa na? Alafu kuna watu wengine wao wajuvi tu kuhusiana na hizi zama. Wao wajuvi. Ye kila kitu yumo. Tulikuwa na mzee mmoja anaitwa Mzee Abdi, katika wazee wangu mimi. Mzee Abdi. Mzee Abdi bwana, ukipotea hivi siku mbili tatu, alafu ghafla ukaonana naye, akikuuliza ulikuwepo wapi? Ambaye nilitoka kidogo Mzee Abdi, nilikwenda Tanga. Pale Tanga mimi napojua nimekaa miaka 10 pale. Ukipotea tena ghafla ukakutana naye siku nyingine, bwana ulikuwa wapi? Nilikwenda Kilwa. Kilwa hapo nimekaa miaka 25. Yaani hakuna sipopajua. Mbona sijakuona siku mbili tatu? Nilikuwa Zanzibar. Zanzibar kule Michenzani nimefanya kazi pale miaka 40. Mimi siku moja nikamuuliza, kwani wewe una miaka mingapi? Kwani baba wewe una miaka mingapi? Maana ukipiga hesabu 10 huku 20 huku 30 huku nakuta kama una miaka 200 na kitu hivi. Sasa ule ujuvi ule.
Ah, ndio inaitwa ujumi.
Sawa. Mungu asema wala yasiru fil ardi, hawaja safiri hawa, yani hawaangalii historia hawa. Fayandhuru kaifa kana akibatu alladhina min qablihim, wakatizama mwisho wa wale wapingaji waliokuwa kabla yao ili wajifundishe.
Wakanu ashadda minhum quwwatan, na hao waliopita kabla yao walikuwa ni wenye nguvu zaidi kuliko wao. Walikuwa majitu kweli kweli, yana nguvu, hawakuwa watu vifefe, watu kweli, lakini Mungu aliwatia mkononi. Wama kana Allahu, kamwe hakuwa Mwenyezi Mungu liyujizahu min shay'in fi samawati wala fil ardh, kwa Mwenyezi Mungu kamwe hakuja kuwa ni chenye kumshinda yeye chochote, si mbinguni wala ardhini. Mungu hashindwi na kitu chochote, sawa. Lakini innahu kana aliman qadira, hakika yeye Mwenyezi Mungu hakuacha kuwa ni mjuzi mno, ni mwingi wa kupanga mambo yake vizuri, sawa. Mwisho akaonyesha huruma Mwenyezi Mungu. Sasa anaonyesha, anasema walau yuakhidhu Allahu nasa bima kasabu, na lau Mwenyezi Mungu angewapatiliza watu kwa wanaoyachuma, lau Mwenyezi Mungu angekuwa anawapatiliza watu kwa wanayo yachuma, ma taraka ala dhahriha min dabba, asingeacha katika mgongo wa ardhi kidudu cha aina chochote. Lau Mungu angekuwa anatizama kila tunachokifanya alafu kinamkorofisha na akaamua ku react, yani Mungu angekuwa ana react kwa kila tunacho, ardhi ingekuwa tupu. Jitizame. Watu wa kwetu kule Mafia anasema tizama vituko ulivyokuwa navyo, alafu Mungu angekuwa kila jambo anakupatiliza, sijui kama ungebaki na mimi kama ningekuwepo. Misikiti ingekuwa haina imamu wala maamuma, mashule yasingekuwa na walimu wala wanafunzi, mabunge yasingekuwa na mabunge wala maspika, magari yasingekuwa na madereva wala abiria, maduka yasingekuwa wauzaji wala wateja, kweupe, kwa sababu kila sekta imeoza, kila imeoza kabisa. Yani wanadamu wakorofi, wakana al-insanu aktharu shay'in jadala, wana mijadala mapasito, wanachokatazwa ndo wanachokifanya. Al-insanu harisun lima munia, al-insanu mwanadamu anapenda kukifanya alichokatazwa, anapupa na kile alichokatazwa. Wewe ukitaka mtu afanye kitu mkataze, na ukitaka asikifanye muamrishe akifanye. Ndio miujiza. Hata kukuswali ingekuwa jamani, kuswali haramu, misikiti isingekosa abiria hii. Ingekuwa jamaa msiswali jamaa, ingekuwa tunaingia kwa kujificha humu tunaswali. Si tunajiona hawa tujione. Sasa Mungu anasema mimi ingekuwa na react kwa kila mnachokifanya, Magomeni ingekuwa tupu, Msasani ingekuwa tupu, kwa Mparange singekaa mtu hata mmoja, ningewachukua wote. Lakini Mwenyezi Mungu anasema lakini Mwenyezi Mungu yuakhiruhum, anawachelewesha wakusudi ila ajali musamma, mpaka huo muda huo maalumu. Fa idha jaa ajaluhum, na utakapofika wakati wao watalipwa. Hapo kuna jumla imeondoshwa. Fa idha jaa ajaluhum, utakapofika muda wao, usiwe na wasiwasi, waache watu wajishaue na pombe zao, waache watu wajishaue na kamari zao, waache watu wajishaue na mabangi yao. Maana kuna watu bwana hawezi kulala ila avute bangi. Hata hii Ramadhani akishafuturu anakuja anaswali tarawih vizuri tu, kabla ya kulala anapuliza msokoto mmoja, anakwambia tumefunguliwa, kisha analala. Au asubuhi baada ya kula daku anavuta, kisha anaendelea. Wapo watu yani ni so addicted, bangi hawezi kuacha na ukushuka chini. Sigara bwana, wewe ukitaka kujua hiyo angalia wavutaji sigara.
Sigara hawaachi
Sigara bwana.
saizi hawavuti.
Saizi avuti, lakini paketi yake anayo. Yaani akishakula bila ya kutia sigara anatapika hapo hapo. Lazima avute kisha ndo mambo safi. Ah, ndugu yangu umejaribu bwana. Acha mara moja. Acha. Walakin yuakhiruhum ila ajalin musamma, lakini Mwenyezi Mungu anawaacha mpaka muda maalum. Fa idha jaa ajaluhum, utakapofika huo muda wao watalipwa. Fa inna Allaha, kwani hakika Mwenyezi Mungu kana biibadihi basira, hakuacha kuwa ni mwenye kuwajua vizuri waja wake. Basir kwa maana ya kuwajua. Mungu anawajua vizuri waja wake, anatujua nje ndani, ujanja wetu, uongo, hila zetu. Anakujua vizuri Mwenyezi Mungu. Yaani wala hana haja ya kumtafutia miundombinu ya kumvunga Mungu, avungiki. Sawa. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni katika waja wenye kuyasikia mazuri na kuyafuata yaliokuwa mema. Mwenyezi Mungu atujalie kwa sura hizi tunazosoma katika Qur'ani zizidishe sehemu ya mafundisho na imani yetu. Innahu huwal ghafurur rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina ma ahlil qutri unsa wa zakar. Rabbi wafiqna wa wafiqum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama. Warzuqni kulla halalan daima wa akhillat ya ulama nahza bil khairi wa nufa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shurun wa afirna min ridha minka al-uyun waqdi 'anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun wa fil anta akram. Wa salatu Allahi taghsha al-Mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa bil kitabi fihi lin-nasi shifa wa ala al-ali al-kiram wa ala ashabil masabih lil-ghurab alima sirri afa mustaji kadawati. Rabbi fahimna uluma li rasulillah wahlul anna al-mushkil. Tumemaliza sura eh? Alhamdulillah, tumemaliza Suratu Fatir. Kesho inshallah tutaanza suratu Saba. Leo Ramadhani ya ngapi? 14. Tunagawa mwezi eh? Inshallah mwendo mzuri sihaba. Mwenyezi Mungu akajalie yale tunayoona katika suratu Fatir tuyafanyie kazi. Semeni inshallah. Haya. Kesho Mungu akijalia kila la kheri.